Itaenda tu hivi ikuwe sawa. Nakuanga very faster. Hey. Tanisaidia ile kasuku.
Weka hivi.
Unaweza weka sasa. Sasa hiyo iko sawa. Yagutwara ihenya. Niĩ wakwa nyendaga faster faster.
Sasa iko tu soft.
Mimi napenda kazi ya kufanya faster faster.
Chap chap. Hapo hakuna kuzubaa.
Nafaa ukiweka hapo unajichunga mkono.
Ndio hiyo mashine
Ukishikwa mkono na mashine hapo utaumia. Sasa makaa yetu tunatengenezanga hivyo.
Mchanganyiko wake wa kwanza umeisha na sasa anaanza kuchanganya upya. Mashine inazimwa sasa na Mbugua anatuelezea jinsi ambavyo makaa haya yanakaushwa.
Sasa haiwezi toa hiyo yote. Kutoka hapo hii makaa hatukaushangi na jua. Ndio sababu ukiangalia huko juu kuna shedi imejengwa. Tunaiwekelea hapa inakauka na upepo na kabaridi kiasi.
Kwa muda upi?
Lakini kukauka inachukua muda wa siku 3. Kutoka muda wa siku 3 unaweza iuza. Ukiangalia kama hii ni ya jana, lakini haijakauka vile, haijamaliza kukauka.
Soko ya hii makaa ni mingi sana, ni pana sana. Hata nasema hatuwezi kuimaliza. Hivi kwamba katika mashinani, rural areas, katika macounties, katika hata huku katika mji kama Nairobi, utumizi wa BRIQUETTES ni kile kitu, ikiwa huwezi fikia makaa, BRIQUETTES ni kitu bora sana kutumia. Kwa hivyo ukiangalia mambo ya soko, soko ya BRIQUETTE ni kubwa sana, hata hatuwezi kuimaliza. Yeah. Kwa changamoto ya kwanza katika wanabiashara ndogo ndogo ni, unajua kutoka zamani tulikuwa na system tunaita informal sector. Na katika wakati huu hivi kwamba mimi ni mwanachama wa Micro and Small Enterprises Federation, tunasema kuwa hizo informal sector zikuwe formal sector. Hivyo ndio sababu sasa hata tukiangalia mambo ya Huduma Center zimeenda mashinani ili kuwezesha, one of the services of informal sector ni kuwezesha mabiashara zisajiliwe na serikali. Hakuna haja ya kuwa kila mwaka unakata business license, cheti ya kukuwezesha kufanya biashara na biashara yako haijasajiliwa. Hivi kwamba ikiwa niko na license ya marriage license na mke wangu, niko na birth certificate ya watoto wangu, niko na title deed ya shamba langu, mahali familia yangu inakaa, sioni ni kwa nini sasa biashara lile linaweka chakula kwa meza, siwezi kuwa na cheti juu yake. Ati ninasema ati Serikali KRA itanifuata ili nilipe kodi. Whether mimi informal ama formal, bado nitalipa kodi. Lakini uzuri wa kusajili biashara iwe formal ni kuwa sasa nitakuwa na gari ama vehicle ya kuniwezesha kulipa kodi, ambapo naweza ambia hii gari nipeleke Kisumu ama hii biashara nilipie kodi na inanilipia. Kwa hivyo kusajili biashara ni bora kuliko kutosajili biashara. Sasa hiyo akili ya kutosajili biashara ya kwanza ni changamoto. Labda historically tumekuwa kuwa tunasajili biashara Nairobi. Bila Nairobi hatuwezi sajili biashara. Lakini saa hii kupitia Huduma Center, kupitia internet, kupitia mtandao, tunaweza sajili biashara directly kutoka bedroom yetu. Kwa hivyo tusiogope kusajili mabiashara, itatusaidia. Na hiyo cheti ni cheti unaweza kabidhi mwana wako kama inheritance. Kwa hii 100 shares ya hii biashara ninakupatia. Kwa hivyo ni jambo nzuri. Changamoto ingine tuko nayo ni inadequate access to market, yani hatufiki soko vile tungependa tufikie, sababu labda tunaona kwa hii biashara yangu ni biashara ndogo, haiwezi fika Nairobi, ama vile Kenya tumekuwa sana na shida ya kikabila. Mtu anasema hizi bidhaa ni za Wahindi, hawa ni ya Wakikuyu, ni ya Waluo, hii fish ni ya Waluo hii. Lakini kuna njia kupitia branding tunaweza kuwezesha mabiashara wapate access to market, na hii ni kupitia branding. In that kama wanachama wa Micro and Small Enterprises Federation, one of our members inaitwa Proudly Kenyan. So ikiwa umesikia najivunia kuwa Mkenya, umesikia Brand Kenya Board. Sahi sasa Brand Kenya Board imeunganishwa na Export Promotion Council. Ya, sasa ni shirika la kupromote export na branding. Lakini Proudly Kenyan tuko katika hiyo sehemu ya Micro and Small Enterprises Federation in that tunataka Wanakenya wajivunie bidhaa zao katika Micro and Small Enterprises Federation, katika wanachama wetu. Changamoto ingine tuko nayo ni work sites, tuseme mahali pa kutengeneza bidhaa. Na serikali kupitia MSE Authority wamekuwa wanafanya kazi ili kuwezesha micro and small enterprises wakuwe na sehemu nzuri ya kufanyia kazi katika counties mingi sana, kupita counties 12 already washajengewa work sites. Lakini hata tukiwa na hizi work sites, hiyo ni production ya products za micro and small enterprises. Kile tunahitaji kufanya kama federation, the Micro and Small Enterprises Federation, ni tunataka to create a push and pull effect kwa products za micro and small enterprises, ambapo haitoshi tu ati tuko na tuseme nguvu kazi exhibition Rwanda ama East African sehemu yoyote ama Southern Sudan, lakini tunatumiaje ile soko tuko nazo hapa ndani.
So makaa yetu ikiwa ready inaanza kuturn white. Color yake inaanza kuturn white. Na ukiangalia si tu, kuna ingine pia. Hivi ndivyo makaa yetu unajua iko ready kuuza. Juu imeshakauka na haina maji ndani. So hata ukiweka kwa jiko haiwezi toa moshi. Iko tayari kupikia. Yes. Toka hapa makaa yetu ikiwa ready, tunakuja kwa crates. Kuna crates unaona hapa zimepakiwa makaa. Makaa yetu ikiwa ready, tunaiuzanga ikiwa hivi in package. Hii crate moja ni 300. So iko na bei rahisi kuliko ile makaa ingine ya kuchoma miti. Hii ni cheap kuliko hiyo. Iko bei rahisi na inadumu na haina moshi. Na ndio sababu inapendwa sana kutumika. Yes.
Je, makaa yenu yanauzwa katika maeneo yapi?
Soko yetu iko kwa maduka zozote wenye wametusurround kwa hii kijiji.
Maeneo ya hii kijiji. Hiyo ndio tunatumia sana, na mtu akitaka tena anakunjia mpaka hapa anapeleka side zingine.
Na mtu akitaka kuagiza bidhaa zenu au kuwasiliana nanyi atawapata vipi?
Utatupata kwa simu, nitapeana simu namba. Alafu unaweza tupata kwa WhatsApp, kwa Facebook, Twitter, tunatumianga zote.
Jina lipi?
Kwa jina tunatumianga Shasha Briquettes.